فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah mtukufu kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Kwa hakika kumcha Allah tabaraka wa taala ni miongoni mwa mambo yanayomfanya mwana wa Adamu kupata utukufu wa kweli katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, hutuba yangu kwenu ninyi katika siku ya leo nitakuwa naikumbusha nafsi yangu kadhalika nafsi zenu. Ninazikumbusha nafsi za mamilioni ya Watanzania, lakini pia naikumbusha na kuinasihi mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa iliyotamalaki katika maisha ya wengi miongoni mwa wanadamu leo. Dhambi hii, ndugu zangu, watu wamefikia kufikiria pengine ni miongoni mwa vitu mwa mambo yaliyohalalishwa na Allah tabaraka wa taala, lakini kumbe Allah ameiharamisha uharamu mzito, ameiambatanisha na miongoni mwa mambo ambayo mja akiyatenda hawezi kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anatukumbusha katika Qur'an, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika ya Allah mtukufu hasamehi kushirikishwa pamoja naye kwa lolote, kwa chochote, lakini Allah tabaraka wa taala aweza samehe dhambi iliyo kinyume na ushirikina kwa anayemtaka. Ushirikina, ndugu zangu, ni dhambi ambayo mtu akifa nayo ni vigumu sana kuepuka moto wa Jahannam. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika yake yeyote mwenye kufa hali ya kuwa anafanya shirki kwa Allah tabaraka wa taala kwa namna yeyote ya ushirikina, Allah mtukufu ameharamisha kwa mtu huyo pepo, mafikio yake ni moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde, utukinge na utuweke mbali na moto wa Jahannam. Allah anasema hawana madhalimu wa kuwanusuru na moto wa Jahannam. Dhambi ambayo sisi leo tunakumbushana imeambatanishwa na dhambi hii ya ushirikina, namna ilivyo mbaya na ahadi nzito ambazo Allah tabaraka wa taala anazisema juu ya ushirikina, lakini kabla yake imesemwa dhambi ambayo imetamalaki katika maisha yetu, na si nyingine ndugu zangu katika imani, dhambi hii ni almaisir, kamari. Kamari ndugu zangu ni janga la watu waliomwamini Allah tabaraka wa taala. Hatushangai kushiriki kamari watu walio washirikina. Hatushangai kushiriki kamari watu waliomkufuru Allah tabaraka wa taala. Fama ba'da al-kufru dhanb, hakuna baada ya ukafiri dhambi kubwa kuliko hiyo. Akiwa mtu amemkufuru Allah aweza tenda dhambi nyingine yeyote na wala pasiwe na uzito kwake. Lakini yule aliyemwamini Allah tabaraka wa taala akaishi katika maisha ya kuiogelea kamari na kuona kana kwamba jambo hili Ni jambo alilolihalalisha Allah tabaraka wa taala. Wengine wasishiriki moja kwa moja kuicheza kamari, kuishiriki kamari, lakini wakashiriki kuitangaza kamari. Yawezekana ukakuta wanaoshiriki katika haya hata wale watu wanaoonekanika wameshika dini katika jamii ya watu. Huu ni miongoni mwa mitihani mikubwa na mizito ambayo imeuelemea umma wa Kiislamu leo, na watu wanaishi na kamari, wanalala na kamari, wanaamka na kamari, wanashinda na kamari, wanahisi kamari inawezekana ikawa ni sababu ya kuwakwamua kutokana na hali ngumu ya maisha. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anatukumbusha ndani ya kitabu chake kitukufu katika aya ambayo amehadharisha mambo manne. Ndani ya mambo haya akiitaja kamari kwa uwazi, na mengine mtayasikia ambayo sisi leo hatutaki yaongelea. Allah tabaraka wa taala anasema 91 90 91 Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah tabaraka wa taala. Anamsemesha Allah tabaraka wa taala katika aya hii, katika maneno haya, yule aliyesalimisha nafsi yake, aliyesalimisha moyo wake, aliyesalimisha viungo vyake kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anasema innamal khamru, hakika si vingine pombe, wal maisir, na kamari, wal ansab, na kuabudia ibada za masanamu, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, wal azlam, na kupiga ramli. Allah tabaraka wa taala anasema rijsun min amali shaitan. Mambo manne haya ni uchafu katika kazi ya shetani. Wanawazuoni wanasema rijsun ni najsun, najisi ya kimaana na najisi ya kihisia. Kamari ndugu zangu inaharibu itikadi ya mtu, kamari inaharibu tabia ya mtu, kamari inaharibu kiwiliwili cha mtu. Kamari ni miongoni mwa matendo ya shetani ambayo Allah tabaraka wa taala hajatukataza sisi tusishiriki kamari, kwa maana ya kutuambia acheni kamari, bali anatuambia fajitanibuhu, jiepusheni, jiwekeni kando, jiwekeni mbali na matendo haya, kwa sababu ni matendo yanayomuharibu mwanadamu, ni matendo yanayomfisidi mwanadamu, kuanzia itikadi yake, tabia yake, kadhalika mwili wake. Allah tabaraka wa taala akasema la'allakum tuflihun, huenda ninyi mkawa ni wenye kufaulu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Mafhumul mukhalafa, kuifahamu kwa kinyume aya hii ya Allah tabaraka wa taala, maana yake mwanadamu akishika pombe, akashiriki kamari, akashiriki ibada za masanamu, akashiriki kupiga ramli, hawezi kufaulu kwa Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea sema, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha, hakika si vingine kwenye pombe na kamari anataka shetani kukutieni, kukutumbukizeni katika chuki na uadui, katika kubughudhiana na kugombana na kukatana urafiki wenu, udugu wenu, ujamaa wenu na ukaribu wenu. Akasema Allah tabaraka wa taala, fil khamri wal maisir, katika pombe na kamari, wayasuddukum an dhikrillah, na hivi vinakuzuieni katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Leo watu wanaamka asubuhi wanaenda katika vibanda vya kubeti kamari. Leo imepewa jina jingine, na ni tabia ya kila zama kamari kubadilishiwa majina ili watu waendelee kupumbaa katika uharamu huu, na hii yote ni kazi ya shetani. Allah tabaraka wa taala anaharamisha akisema shetani anataka kukutieni katika chuki na uadui. Watu wanaamka asubuhi wanaingia katika vibanda, katika majumba, katika sehemu za kubeti, kwenye maduka, sehemu mbalimbali. Hapo Wanapoteza muda, hawana kumtaja Allah tabaraka wa taala, hawana kumhimidi Allah tabaraka wa taala, hawana muda watu hao wa kukaa katika vikao wakamdhukuru Allah wakajifunza dini wala kufanya ibada, lakini muda wa kushiriki mambo haya wanao kwa kiasi kikubwa mno. Allah tabaraka wa taala anasema si kumtaja Allah peke yake wa anisala, lakini pia kusali. Namba ya watu wanaoshiriki kwenye sehemu za kubeti ni kubwa mno kuliko namba ya watu wanaoshiriki katika majumba ya kiibada. Namba ya watu wanaoshiriki kuifanyia promotion kamari, kuitangaza kamari ni kubwa mno kuliko namba ya watu wanaoshiriki kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Leo kamari, ndugu zangu, imekuja mbele yetu, imekuja kwenye maisha yetu, imekuja katika kila sehemu tulipo, inafadhili na kudhamini na kusimamia yale mambo ambayo watu wanaushabiki nayo. Mipira inafadhiliwa na kamari. Muislamu anavaa nguo mbele yake imeandikwa kampuni la kamari, anatangaza kamari, yuko tayari kukaa anapiga kelele kushangilia timu yake akitangaza kamari muda wote, lakini mtu huyu hana muda wa kukaa msikitini kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu akasema, anawauliza wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala, ananiuliza mimi na anakuuliza wewe. Anawauliza wanaoshiriki kunywa pombe, kucheza kamari, kuabudia masanamu, kupiga ramli, fahal antum muntahun. Allah anauliza, mtaacha vitu hivi? Allah mtukufu anatuuliza, kamari hii ambayo imeenea katika maisha yetu, mtaachana nayo ili muweze safisha itikadi zenu, muweze safisha tabia zenu, muweze safisha maisha yenu kwa ujumla? Au mtaendelea haribu itikadi zenu, mtaendelea haribu murua wenu, mtaendelea haribu maisha yenu? Akafikia mtu shiriki kamari, anachukua vitu vya ndani anapeleka kwenye kamari, kipato chake anapeleka kwenye kamari, anagombana na mkewe kwa sababu kachukua fenicha za ndani kupeleka kwenye kamari. Kipato chake anashindwa kukipeleka kikaliwe na watoto wake, anakipeleka kwenye kubeti. Allah mtukufu anatuuliza, fahal antum muntahun, mtaachana na jambo hili ikiwa kweli ninyi mnamwamini Allah tabaraka wa taala? Akayathibitisha haya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi iliyothibiti ndani ya Sunanu Ahmad. Kadhalika hadithi hii imepokewa na ashabu sunan, akaisahihisha al-Imamu al-Hakim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, la sabaqa illa fi naslin au khuffin au hafirin, hakuna habari ya kushindana mtu akala pesa akavuna pesa au kitu ila katika mambo matatu. Wanaweza watu shindana katika suala la kutafuta zana za kivita, mapanga, mikuki, mishale. Kipindi hicho pengine leo ni silaha kali na nzito za kivita, lakini kipindi hicho wanatumia ngamia kubebea vitu vinavyowapeleka vitani. Ngamia pia wanaruhusiwa kuingia katika mazingira ya kushindaniwa. Na jambo la tatu ni farasi wanaowawezesha kwenda vitani kwa haraka, lakini kukimbia katika namna yeyote ile. Hivi vitu vitatu vinakubalika kabisa kuingizwa katika mazingira ya watu kushindana na isihesabike kuwa ni kamari. Wanawazuoni wetu wakakokotoa, wanatuambia pia inawezekana pakashindaniwa katika masala ambayo yanaleta manufaa kwenye dini, kama leo unavyoona watu wanaweka dau, wanashindanishwa kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa wao hawajaweka chochote humo, au hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lakini kinyume na haya, hakika hiyo ni kamari Inayomtumbukiza mtu katika mazingira ya kwenda kinyume na Mola wake, na kwa hakika mtu huyu anakuwa ameshiriki katika matendo ya shetani, katika kazi ya shetani, kazi inayoharibu itikadi yake, tabia yake, kadhalika mwili wake. Ni juu yetu kumuomba Allah tabaraka wa taala atusalimishe na kamari, atuweke mbali na kamari, aziondoshe fikra zetu na kufikiria kuwa sisi tunaweza tajirika. Boresha uchumi wetu kupitia kamari, tufuate njia halali ambazo Allah ametuwekea za kuweza badilisha maisha yetu kutoka kwenye umaskini tulionao kwenda kwenye hali nzuri ya maisha tulionayo. Aqulu ma tasma'una astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, hutuba yangu inakumbusha dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa iliyoenea katika maisha ya wengi miongoni mwa watu waliomwamini Allah tabaraka wa taala leo hii, ambayo si nyingine ni kamari. Tumeisikia Qur'ani tukufu namna Allah tabaraka wa taala alivyotuweka wazi kutokana na kamari. Yeye anaisemaje kamari? Al-Maida 90-91 imeweka wazi uwazi usio na mashaka kwa kila aliyemwamini Allah tabaraka wa taala ya kwamba kamari ni tendo la haramu, ni tendo la kishetani, ni tendo ambalo haliwezi leta manufaa kwa mwanadamu, bali husababisha madhara kwa kiasi kikubwa. Ni juu yetu kuhakikisha tunakuwa ni mabalozi wa kusema tumo humu ndani watu wanaoshiriki kamari. Dunia ya leo ni vigumu kuwakuta watu 10 wamesalimika na kushiriki kamari. Si vijana, si wazee, si wanawake, si wanaume, wanashiriki kamari makundi yote ya wanajamii. Wanashiriki kamari mpaka watoto wa shule. Pesa chache wanazopewa na wazazi wao ziwakimu katika mahitaji yao mashuleni, wanazitumbukiza kwenye kamari. Watoto wa vyuo ndio kiasi kikubwa mno. Bumu inapotoka yote inaenda kwenye kamari. Anakwenda angamiza kipato chake ambacho kinaweza kumkimu. Muda mwingine sasa akishafikia amekosa, hana namna nyingine ya kuishi, mzazi wake hawezi kumfuata kumwomba, hana namna nyingine. Kama ni binti anajiuza, na kama ni kijana pia na yeye anajiuza. Tuna ongezeko kubwa mno la watoto wa kiume ambao wanashiriki ushoga leo. Lakini miongoni mwa sababu ni haya, na haya yapo kwenye jamii, tunayaona, tunayashuhudilia, tunayasuluhisha, tunayanasihi, tunayasema. Ni juu ya kila mmoja miongoni mwetu kuhakikisha anaingia katika namna ya uchungu wa kuichukia kamari, anamlingania, anamnasihi, anamuonya, anamfundisha kila yule anayemuona anashiriki kamari, ima kuishiriki kamari yenyewe moja kwa moja au kuishiriki kamari kwa kuvaa manguo yanayotangaza kamari. Na muda mwingine manguo haya yanaingizwa mpaka katika nyumba za Allah tabaraka wa taala. Mtu anaingia msikitini amevaa jiguo lake, kifuani kwake linatangaza kamari, mgongoni kwake linatangaza kamari, kwenye nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa maeneo ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda mno ni misikiti. Misikiti, ndugu zangu katika imani, ni juu yetu kuhakikisha tunalinganiana, lakini pia kama unahisi mimi kuwa mshabiki wa jambo fulani ni sababu ya kuifanyia promotion kamari, jiweke pembeni na hilo jambo, halina manufaa na wewe zaidi ya madhara. Mnaweza mkanisikiliza mkaniona kama vile mwehu, kwa sababu nafsi zenu zimeshalala kwenye ushabiki wa timu mlizonazo, lakini iko siku mtakuja tambua. Bahati mbaya mno, siku hiyo hatopata nafasi mja kurudi duniani kutenda ili asafishe alivyochafua katika maisha yake. Kwa nini tusisafishe leo? Kwa nini tusirekebishe leo? Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni juu yake kuzichukua nasaha hizi za Qur'ani zilizo wazi na saa zenye mafunzo na manufaa makubwa. Ukiwa na nchi yenye serikali inayotegemea Kodi inayotokana na kamari ijue na itambue, hawawezi wanadamu nufaika kupitia haramu zaidi ya madhara. Na haya ndiyo tunayoona Tanzania leo. Nchi yetu ndugu zangu, nchi yetu ya Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo Allah tabaraka wa taala amezijalia neema ya uoto wa asili. Tanzania imezungurukwa na bahari na mito na mabwawa na maziwa yenye maji chumvi na maji matamu. Ardhi ya Tanzania ina maji mengi mno, lakini leo watu wanatafuta maji. Leo watu hawana maji. Leo watu hawana umeme unaotokana na maji. Maji tunayo ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, kwenye mabwawa maji yapo. Maji tunayo kwenye bahari. Ukiitazama Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara, zote zimezungukwa na maji, lakini tuna shida ya maji. Wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Ikija haiwaendei wale waliofanya dhulma peke yao, inamkuta aliyeshiriki na asiyeshiriki. Sasa sema, usiseme mimi nategemea kodi kupitia kamari. Uoto wa asili ambao Allah amekupa utumie kutengeneza mazingira ya kujikwamua kiuchumi, lakini si kuimarisha kampuni za kubeti. Ndugu zangu, kizazi cha vijana wa Kitanzania leo wenye umri wa miaka 10 mpaka 30 ni wale ambao wakiamka asubuhi fikra zao ni kwenda kwenye sehemu za kubeti. Wanatafuta utajiri kupitia kubeti, wanatafuta hali nzuri ya maisha kupitia kubeti. Ni mwanafalsafa gani duniani ambaye anasema mwanadamu aweza tajirika kupitia kamari? Anatokea mtu anaweka milioni 500, anataka watu wazishindanie. Ndani ya milioni 500 hizo anapanga yeye nitampa nani na wengine wote nitawala pesa, anaingiza faida na wengine wamepotea. Kila siku watu wanalia kuchukuliwa mali zao katika namna ya ujinga na upumbavu. Na haya Allah tabaraka wa taala amekwisha yatahadharisha. Serikali ikichukua nafasi kulisimamia hili, ni juu ya jukumu la kila mzazi mwenye mtoto, mwenye watoto, kuhakikisha anakaa na watoto wake, anawachunga watoto wake, anawatazama watoto wake wanaishi maisha ya aina gani. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa juu ya alichokichunga. Baba ni mchunga ndani ya nyumba, ataulizwa na Allah tabaraka wa taala namna gani alichunga watu wa familia yake. Mwanamke ni mchunga ndani ya nyumba, ataulizwa namna gani alichunga mali ya mumewe, alichunga watoto wa mumewe. Pawepo na mashirikiano kati ya baba na mama, kati ya mke na mume, kuhakikisha wanawasimamia watoto wao, kuwaepusha na maafa haya. Haya mkiyatazama, mkiangalia, tambueni miaka 20 baadaye Tanzania tutakuwa na taifa la watu ambao hawana uwezo wa kufanya kazi zaidi ya kushiriki kamari. Na kwa sababu walishakuwa wanashiriki wakingali wadogo, muda ambao wanahudumiwa na wazazi wao, lakini wakashiriki kamari, wakaenda wakaliwa, na baada ya kuliwa wakawa hawana pesa ya kujikimu kwenye mashule, kwenye vyuo, wakauza miili yao, wakaitoa huru miili yao. Kama ni watoto wa kiume wameingia kwenye ushoga, taifa litakuwa na mazingira ya namna hii. Haya ni mambo ambayo hakika tuna haki ya kuyaogopa na kuyachukulia tahadhari ya hali ya juu. Si suala la kufumba mdomo, si suala la kufumba macho, si suala la kusema anafanya yeye, rafiki yako, jamaa yako, mkaribu wako. Hakikisha unamnusuru na kamari. Kamari ni janga la watu waliomwamini Allah tabaraka wa taala ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Hatusemi duniani, Tanzania. Vibanda vya kamari vimekithiri, mtaa mmoja muda mwingine una vibanda mpaka 10 vya kamari.
Na vyote vinapata wateja. Hii ni kuonesha ushiriki wa kamari upo kwa kiasi cha juu mno. Ndugu zangu katika imani, tumeletwa katika hii dunia na Allah tabaraka wa taala, na Allah ametuleta kuja kumwabudu yeye na wala si kwenda kinyume na ibada zake. Ni juu yetu kuhakikisha tunasimama kidete kuzuia maasi machafu mabaya yale ambayo Allah ameyakemea na kutukataza tusiyashiriki. Lengo ni kusafisha na kutengeneza mustakbali mzuri wa maisha yetu na kizazi chetu kijacho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuwezeshe, kama wako watu wanashiriki kamari, abadili Allah nyoyo zao waichukie kamari namna vile alivyoieleza yeye. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie wazazi wenye watoto wanaojua watoto wao wanashiriki kamari pasina woga wala aibu, wasimamie kuwazuia watoto wao kwa kuwapa nasaha zilizo njema. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie wenye marafiki wa karibu wanaoshiriki kamari wawanasihi marafiki zao wa karibu wao kuwatoa katika kazi hii ya shetani, warudi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini tunamuombea kwa Allah tabaraka wa taala rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Samia Suluhu Hassan, Allah tabaraka wa taala amjaze raghba ya kuichukia kamari na kuhakikisha anasimamia kuwaepusha Watanzania na kamari. Allah ampe nguvu kuwasimamia Watanzania, kuwatendea yale yenye kheri na wao, na Allah muepushe na kuwatendea yale yenye shari na wao. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala amjalie mama huyu kila aliye pembeni yake mwenye fikra mbaya za kumpoteza, Allah mweke mbali naye, amweke karibu na wale ambao wana uchungu na hii nchi na wanampa ushauri ulio mzuri. Bali tunamuombea kwa Allah tabaraka wa taala makamu wa rais awe mshauri mzuri kwa rais, lakini nguvu ya kiutendaji kwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila kusahau tunamwombea ndugu yetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na yeye awe na uwezo na nguvu kuzuia kamari katika visiwa vya Zanzibar. Hatutaki Watanzania uchumi wetu ukue uimarike kupitia kamari. Uchumi wetu ukue uimarike kupitia vyanzo halali anavyoviridhia Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف. اللهم لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا يا شافي إلا شفيته، ولا مريضا يا الله إلا شفيته، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.